Najifunza jinsi ya kuomba na maombi jinsi gani yaende yafike na yalete majibu kwenye maisha yako. Ni kuna process, kuna ka process ambako unahitajika kuwepo na kaonekane kwako na uwe nako kabisa, uishi nako. Kuna maisha fulani ambayo unahitaji wewe ili usababishe maombi unayoomba yazae kwenye maisha yako. Na ninaamini kila mmoja huwa anaomba, kila mmoja huwa anaomba, lakini niwaambie kitu kimoja na cha msingi sana. Kila kitu ambacho tutakifanya ndani ya kanisa ama nje ya kanisa, majibu ya kila utakachokifanya ni kumwona Yesu Kristo. Siku ukijua hilo, basi hautowahi kuhangaika. Na hata ambavyo unavitafuta vyote, unavitafuta kwa ajili ya Yesu Kristo, sio kwa ajili yako. Kwa unahitaji kumtambua na kumjua Yesu Kristo, alafu uwe na maombi mazuri sana. Biblia inatuambia kwamba hatuko navyo kwa sababu tunaomba vibaya. Tunaomba vibaya ili tuvitumie vitu vibaya. Tunaomba maombi ambayo ni mabaya sana ili tunayopata tutumie vibaya. Manake ni kwamba hata sababu za kutufanya tuombe ni mbaya, kwa sababu hatuombi kwa ajili ya Yesu Kristo. Siku ukiomba kwa ajili ya Yesu Kristo, vitu vingi utakuja kuvielewa, utakuja kuvitambua. Siku ukijua kwamba maisha yangu sio maisha ya kimwili, ni maisha ya kiroho, vitu vingi, kuna vitu ambavyo hutovifanya kwenye maisha yako kwa sababu rohoni havipatikani, viko mwilini. Na siku zote asili ya kitu haianzii mwilini, inaanzia rohoni. Kwa maisha yako ambayo uko nayo hapa yanapatikana rohoni. Ili ufanikiwe unahitaji kuwepo rohoni, na ili uende rohoni unahitaji maombi. Maombi ambayo yanaogusa moyo wa Yesu Kristo. Wengi hata tulipookoka watu walituhubiria, na walipotuhubiria tukahisi tumeelewa na tukamkubali Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu, lakini hatukumjua tuliyempokea ni nani. Na ndio maana tunapata tabu nyingi sana katika wokovu. Wokovu umekuwa ni mgumu sana kwa sababu walioingia hawakuelewa kwa nini wameingia. Waliingia kwa sababu walihubiriwa. Hakuna dawa ambayo ulitafuta uipate ili palipokuwa na shida za kiroho na za kimwili ambazo zilikuwa zinakutenga na mwili, manake zikiondoka zinaacha kidonda. Unajua kuacha kitu ambacho yamkini, sikiza niambie, mtu anayejiuza kuacha hiyo biashara ya kujiuza na kuamua kuja kula neno ni kazi ngumu sana. Anatakiwa kujua na kupata uhakika ataishije. Sasa kutoka kwenye kujiuza kuja mpaka uanze kula na kupata fedha pasipo kutoa mwili wako, it is a process. Hapa ndipo watu wengi tumeshindwa kuengage maisha yetu uko ili tuweze kubarikiwa, ili tuweze kubarikiwa. Kuna mtu mmoja kwenye Biblia ambaye alinibariki sana, alinifanya nikabarikiwa sana. Na mtu huyu alichokifanya ndicho ambacho nimezidi kujifunza kila wakati, kwamba kabla ya maombi ambayo yanahitaji kuleta majibu, kuna maombi yanayohitaji kwanza ya kutengeneza ndani yako ili Yesu akae, ndipo ombe maombi ya kupata unachokitaka. Amen. Hatutaki kwenda mbele za Mungu kuomba tunachokitaka kama tuomba maombi ya kutengeneza ndani yetu. Sijui kama mnanielewa. Mnanielewa vizuri? Yaani hautaki kwenda kuomba Mungu akupe unachokiomba kama hujaomba maombi ya kutengeneza ndani yako. Kwa sababu ndani yako uko ndiko kuna mapokeo ya unavyovitaka. Pale unapokwenda kuomba, alisema, nisikia anasema hapa kwamba kuna kitu umekiona pale, kindado umekiona pale kimekaa kushoto kushoto, haleluya. Wewe wakati unaomba uko unakifikiria kile kinatembea, haleluya. Unaanza kuomba lakini mawazo yako kwa unaanza kuona kule. Unaanza kuomba kuna mtu unamwazia. Maana ni kwamba kuna maombi hujayaomba ya kutengeneza ndani yako, nafsi yako haijakaa sawa ili kuenenda na unachokiomba ili Mungu akupe. Amen. Hapa ndipo watu wengi tunapotea na tumekaa hapo kwa sababu na hata maombi yetu lazima yaende kuwa mabaya kwa sababu hayalengi panapohitajika. Zakayo alinibariki na ananibariki mpaka ninapomsoma kwa sababu alianza, haleluya, alianza kushughulikia ndani yake, amen, hata kabla Yesu hajaja. Amen. Na Yesu alipoingia ndani yake akakaa, Zakayo akapata mawazo pale pale kwamba ninavyovifanya havistahili kuwepo, niviache niende na huyu aliyeleta uzima ndani yangu. Amen. Luka 19.
19:1. Nitasoma 19 kwanza mstari wa kwanza pale nitasoma. Anasema, naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Amen. Zakayo alikuwa na shida, alikuwa ana tabu kama ambazo wengine tungekuwa nazo. Zakayo alikuwa ana shida kama ambayo wengine tungekuwa nazo. Alikuwa akosi chakula, alikuwa akosi chochote alichokihitaji alikuwa anakipata. Why? Kwa sababu alikuwa tajiri. Amen. Alikuwa ni tajiri. Na utajiri wake ulikuwa unatokana kutoza ushuru. Maana alikuwa anachukua kile ambacho hakimfai, lakini ndicho ambacho kinafanya aishi. Amen. Tuko hapa, dhambi nyingi sana ambazo tunaishi nazo zimetufanya tuishi hivi vitulivyo, na wengine tumeridhika navyo kwa sababu hatuoni consequences, ila zitatokea baadaye na utoamini. Wengi tunaokuja madhabahuni tunamlilia Mungu, hatupati na machozi, hamna mtu wa kuyapangusa kuyaondoa, kwa sababu hatuna sehemu ya kukumbuka wakati tunatoza ushuru kwa wengine. Amen. Zakayo aliposikia habari za Yesu Kristo, kama ambavyo ulisikia wewe ulifanya nini? Aliposikia habari za Yesu Kristo akasema hivi, huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Amen. Nataka nikufafanulie hapa kidogo na unielewe. Huyu alikuwa anamtafuta kumjua nani? Manake hakuanza siku hiyo, alishaanza muda mrefu sana kuanza kupeleleza na kujua huyu Yesu Kristo ni mtu wa aina gani. Amen. Kwa sababu huyu mtu hapa alipo, wingi wa watu ambao ulikuwepo siku hiyo, sio kwamba ulikuwepo siku zote. Sio siku zote, lakini alikuwa na kiu tangia muda. Anataka kujua huyu Yesu Kristo ni mtu wa aina gani. Unajua, unapokuwa na kiu ya kujua Yesu Kristo ni mtu wa aina gani, ni nani, ndipo unapoanza kutengeneza maisha mapya, jinsi gani roho, nafsi, mwili vitakaa, ili atakapokuja akute uko sawa na ingia kwako. Amen. Unapokuwa umekaa hapa, unapohubiriwa, unajua wengi tumehubiriwa dhambi kwa kutishwa, kwa hiyo tumeogopa kwenda motoni, ndio maana tumeokoka. Haleluya. Wengi tumehubiriwa na tumeambiwa mwisho wa dhambi ni mauti na jinsi ambavyo hautokwenda mbinguni. Kwa wengi tumeokoka ili twende mbinguni, lakini hatukujua baada ya kuokoka nini kinatokea. Kumbe baada ya kuokoka kuna maisha ya dhambi ambayo utakutana nayo. Amen. Ambayo usipojifunza vizuri kabla ya kuokoka kwako, kabla unajua, kabla ya yote jifunze huyu Yesu ambaye ndiye dereva wako anataka nini, ni mtu wa aina gani. Hapa ndipo utaweza kushinda maisha baada ya wokovu wako. Amen. Zakayo alikuwa na kiu ya kumtafuta huyu Yesu, kumjua, na kiu yake alikaa nayo muda mrefu sana na anamtafuta kweli. Nini kilitokea? Anasema wakati anataka, anaona, anasikia kuna Yesu, Yesu, lakini alikuwa ni mfupi. Sikiliza, sio mfupi kama ambavyo mngeelewa. Huu mfupi wake anauchukulia kwa namna nyingine, na wingi wa watu wake anauchukulia kwa namna nyingine. Kuna vitu vingi ambavyo tuko navyo, amen, ambavyo vimekuwa vikubwa kuliko fahamu zetu na akili zetu, ambavyo ndivyo vinatuvuta ili Yesu asijulikane kwetu. Amen. Tabia yako ulio nayo, watu wanaokuzunguka ambao uko nao, amen, furaha, maisha ya furaha, maisha ya dunia ambayo uko nayo yanaweza kufanya ukawe mfupi kikimo rohoni, ili Yesu anapopita asikuone na usimuone. Unahitaji kupunguza mzigo ambao umekuwa ndani yako, ambao unakufanya uendelee kuwa mtu wa chini sana, kwamba Yesu asikuone. Hayo ni maombi lazima uyafanye. Baada ya maombi hayo ndipo ende kushindana. Wengi tunaingia kwenye mambo ya mashindano, lakini hatuna silaha za kutosha.
ambazo zingempiga shetani na kumuondoa kwenye njia, ili tuone utukufu wa Mungu ndani yetu. Hatuna. Wengi unahisi kwamba ukisema napiga mchawi navunja. Sikiliza, unaweza ukampiga, lakini uwezo wa kumwangusha hauna. Why? Anayeangushaga hayuko ndani yako, hajakaa ndani yako. Ndio maana watu wengi ukimshauri anaona mpotezea muda, anaona kwamba wewe ni nani kumshauri. Haleluya. Lakini baadaye akija kuja kuwa ameanguka, ndipo ataanza kukumbuka shauri alilopewa. Why? Kwa sababu ufahamu wake Yesu hajaukamata, akili hazijakamatwa na Yesu Kristo, ambaye huyu Zakayo alikuwa na ufahamu huo, alikuwa na akili hizo, alikuwa anatafuta ili aje azikamate fahamu, na alipozikamata utajua nini kilitokea. Haleluya. Kiongozi wetu ni Roho Mtakatifu, but Roho Mtakatifu na yeye anamhitaji Yesu Kristo ndani yako. Hamjaelewa? Haleluya. Roho Mtakatifu tumepewa na yeye amekuja baada ya kuelekezwa kuja, hajaja kwa kupenda. Haleluya. Kuna yeye msaada anaohitaji kwetu sisi ni kuwa aliyetangulia akae kwetu, alafu yeye afanye kazi. Tunayoomba maombi ni makubwa, ni maombi makubwa sana. Tunapomtaja Yesu Kristo kwenye maisha yetu, tunataja kitu kikubwa. Tunataja mtu ambaye ameshindikana, aliyepotezwa, aliyetukanwa, lakini alikubalika. Sikiliza, kuna mtu mmoja wakati Yesu amekufa alibaki pale. Wakati yametokea matukio ya ajabu akasema, da, kumbe ni kweli huyu ni mwana wa Mungu. Haleluya. Huyu sio kwa namna hii, akijawahi kutokea kifo cha namna hii, huyu sio hapa, huyu ana sehemu nyingine. Haleluya. Ndipo wengi tulipo kwa sababu fahamu zetu haziko ndani ya Kristo. Akili, unaona hapa nitakuombea, lakini trust me, shida zako hazitaisha, kwa sababu wewe na mimi tunatofautiana kwenye mawazo mbele ya Mungu. Mimi nakuombea na mimi nimemaliza, wewe nakuombea na mimi unaendelea na matatizo. Uongo kweli? Mimi nakuombea hapa, ninaamini kabisa mzima hana nguvu mbele ya jina la Yesu Kristo. Na ni kweli, nikinyosha mkono manake Mungu amenipa mamlaka hiyo ya kwamba nitaweka mikono juu ya wagonjwa atapata afya. Lakini nikiweka mkono juu ya mgonjwa, mgonjwa na mimi naendelea kuumwa kwa sababu anasikia ndani yake hajapona. Haleluya. Ufahamu umefungwa kwa namna gani inatakiwa kuwa. Hata mtu akiomba ataomba kulia na kulalamika, Mungu mpaka lini mimi? Usiende kwa Mungu mpaka lini wewe? Haleluya. Jiulize wewe mwenyewe, kwa nini mimi siponi? Alafu ndio kwa Mungu, sasa Mungu nimekuja, kwa nini siponi? Nimeshajua. Zakayo alienda hivyo. Haleluya. Akwenda kumuuliza Yesu kwa nini mimi ni mfupi. Amen. Ila aliamua kujiuliza afanye nini ili aushinde ufupi wake. Omba maombi ambayo yanakugeuza kuwa na mawazo ambayo Yesu asikutafute kwa nguvu, bali apita akukute huko sehemu umekaa. Alafu pale pale ndipo unyoshe mambo. Halo? Haleluya. Natamaniga unielewe kwa sababu sometimes nafundishaga vitu vigumu ili unielewege. Haleluya. Unielewe. Ufanye nini? Unielewe. Kaa. Kaa. Kuna utofauti kati ya Petro na Zakayo. Petro alikuwa kwenye kazi zake anafanya, ana mawazo ya kweli kwamba baada ya hapa ana safari ya kwenda, lakini Zakayo alikuwa na mawazo tayari ya kwamba hapa anamhitaji huyu anayemsikia, anafanya makubwa. Shida wewe hapa haukumsikia Yesu, ulimsikia apostle. Amen. Haukumsikia Yesu, ulimsikia nabii fulani. Haukumsikia Yesu, ulimsikia prophet fulani, apostle ulimsikia. Haukumsikia Yesu. Laiti ungeanza kutangulia kumsikia Yesu, angekuelekeza nani to follow ili usipotee.
Haleluya. Shuhuda nyingi zinatokea, zinazungumza kwa habari ya matendo makuu ya Bwana watumishi wanafanya. Na ndio maana leo tuna praise wanadamu sio Mungu, kwa sababu tunawasikia wanadamu kwanza, sio Mungu. Tukiwa na tendency ya kumsikia Mungu kwanza, basi hata maombi yetu kiwa tunaomba kabla ya kusema amina, tunajua it is done. Haleluya. Leo mtu akaambie Bwana usiombe kimwili, ingia rohoni. Haupajui rohoni panafanaje na hujui jinsi gani ya kuingia rohoni, kwa sababu aliye rohoni umjui. Utaendaje rohoni kama umjui aliye rohoni? Haleluya. Edina, na kugusa na kupoteza na kugusa. Haleluya. Hata mafundisho ambayo tunafundisha yanaweza ikawa ni magumu sana, kwa sababu ulivyofikiria na ufikiria ndani ya moyo wako ni tofauti na ambacho unafundishwa, kwa sababu unategemea kwamba ufundishwe mafundisho ambayo yatakulenga moyo wako, ya kutulize moyo wewe na dhambi zako. Dhambi umefanya wewe, tukutulize sisi. Haleluya. Kuanguka umeanguka wewe, tukufariji sisi. Si ujinga huo? Wanadamu leo hata mitandaoni andika, acha dhambi mtafute Mungu. Amina ni mbili. Lakini andika shida zako ulizo nazo, Mungu anazijua, ipo siku atakuinua. Amina 500. Wangapi waliokufa wameinuliwa? Walisubiri kufarijiwa, lakini kwa sababu hata kuomba kwao hakukuwa na chochote, hawakugusa, kwa sababu walikuwa ni watu wa faraja, kufarijika, wanapenda kufarijiwa. Hakuna lisilomshinda Mungu. Yes, tunajua. Lakini mpaka Mungu afanye jambo na lionekane kweli amelifanya kwako, unahitaji kuwa kama Zakayo. Leo tafuta mbinu, tafuta mkuyu uko wapi upande, tafuta eneo ambalo unaona kabisa hapa sijawahi kukanyaga, kanyaga hapo ili Yesu akuone. Haleluya, haleluya. Yes. Omba masaa 500 unavyotaka, omba kuwa na maneno mengi unavyotaka, omba, lakini kama haugusi moyo wake hakuna kinachofanyika, hakuna kinachotendeka. Haleluya. Akipo, akipo. Yesu umekuja kanisani. Kuna mtu anakuja kanisani na ukimuuliza kwa nini, sababu yake atakayokuambia kwamba tulikuwa na kikao kwenye vikoba. Amina, amina. Na akirudi nyumbani haoni haja ya kuitubia hiyo, haoni shida kwamba natakiwa kutubu, sikuwepo kanisani kwa sababu ya vikoba, kwa sababu anasema nitakula wapi sasa? Nitakula kanisani. Haleluya. Na akifika nyumbani anakuambia leo yaani mama wanachosha hawa, wanachosha mama. Ya yule nani anaongea mpaka anakera. Yaani nimechoka mpaka akili, jamani wewe nilale tu nipumzike. Kesho tunaona kesho. Haleluya. Na anaona ni sawa. Na akishakuwa mambo rohoni, akishakuwa mazito, anaona ni mzigo wa mapasta, ni mzigo wa wachungaji, ni mzigo wa watumishi, ni mzigo hao. Kwamba nitapeleka mzigo wangu pale, nabii anitabirie. Hivi nabii nasumbuliwa na nini? Subiri, unasumbuliwa na vikoba ulivyovipa nafasi. Sinaika sio dhambi kucheza vikoba, lakini umevipa nafasi kuliko Mungu wako. Na ndio maana unapokwenda mbele za Mungu, Mungu anakurudisha kwenye vikoba. Mungu hakumrudisha Ibrahimu kwake, alimrudisha kwa mke wake alipoangukia. Simple. Baba nda nakuja mbele zako. Anakuambia usije mbele zangu, rudi kwanza ulipoangukia. Pale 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 palipoangukia ndipo umalizane nako pale pale. Nitakusamehe lakini sitokuacha bila nini. Kuna muda wa kumaliza kila kitu kabla ya kwenda mbele za Mungu. Shughulika kila namna pale. Omba mpaka umalize. Sasa Mungu akwambia sasa kuja, kuja kwangu. Na umemaliza na kule dunia imekataa, njoo kwangu ambako mimi sasa nakuhitaji. Haleluya. Tuko pamoja. Lazima ushughulike. Pale ulipoangukia ndipo uende pale ushughulike napo. Yaani kama uliua, shughulika mpaka damu ifutike, inyamaze, isaulike, ndipo mfuate Mungu kuomba maombi mengine. Nina swali moja. Ulipoomba toba na kuomba msamaha, Mungu alikuambia nini? Kwa nini uliacha kuomba toba hiyo?
Apostle, nimeshaomba sana, si Mungu anasikia? Una hakika gani kama hata tu kupenya tu maombi hapa yafiki? Una hakika gani toba yako juu ya mimba ulizozitoa? Amen. Kama iliendaga na Mungu alisikia. Sisi siku hizi ambao tunaomba, Baba nakuja mbele zako, naomba toba na unisamee Baba, nimetenda dhambi kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo. Mbele zako Baba unitakase, unisafishe hakika. Asante Bwana Yesu umenisamee. Wewe. Halo? Haleluya. Maombi yanayokuingiza vitani yana maandalizi. Usiende kufanya sikiliza, unayefanya naye vita ni mkubwa. Haleluya. Walokole mnapenda kumwona shetani ni mdogo, lakini ninawakatalia. Kashashindwa zamani. Wewe unayekula dagaa kila siku, kuna watu wanakula pizza huku. Haleluya. Kuna watu wanakula nini? Kuna watu kununua gari anaona ni jambo la kawaida. Kama ambavyo nafikiria kwenda kwa mangi kununua mchicha, yeye anawaza kununua gari. Milioni 10 kwake ni kitu kidogo. Halo? Nataka niondoe urokole ambao tuko nao wa kuwa shetani ni mdogo, muondoke huko. Na ndio maana yeye anafurahia. Ametupa uwezo wa kuwaza ni mdogo. Ameumbwa na amekuja hupo hapa. Anaijua na wewe anaitwa ni mfalme wa dunia hii. Wewe unaitwa nani katika dunia? Tanzania yenyewe ikujui, unajulikana hapo mtaani kwenu tu pale. Halo? Ogopa kitu ambacho kinapingika, kinapingwa dunia nzima. Wewe hata kwenu mtaani kwenu sasa hivi ukienda hakujui. Halo? Alafu unataka kuchanganya dhambi zako na mambo yako kwenye maombi yako kumwelekea Mungu. Sijui kama anakufundisha vizuri. Sijui kama unanielewa. Nyie ambao mnampenda shetani, mnataka shetani awe mdogo. Amen. Yeye anakuwa pembeni anawacheka, anacheka. Anafurahi tu, anasema okay, mimi ndogo, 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 ndogo. Kama unataka kusema ni mdogo, angalia unavyoomba mpaka jasho inakutoka, unampiga yeye. Atakuwa mdogo kama tayari umemalizana naye na kila kitu cha kwake. Sasa Mungu yuko na wewe, mmekuwa engaged pamoja na Mungu. Hapo ndipo shetani ataanza kuwaza mara mbili, huyu ni kiumbe aina gani? Haleluya. Huyu ni kiumbe wa aina gani? Nimeshuhudia wengi walioomba na mpaka leo nashuhudia wanaomba, lakini maisha yao ni ya balaa, ni ya shida. Naanza kusema si bora uache kuomba, rudi muulize Zakayo, uliomba kwanza, ulifanya nini Zakayo? Alipochunguza ndani akaona mimi ni mwizi, mimi nina roho mbaya, sipendi watu wengine waishi maisha mazuri, mimi nafanya vibaya. Akasema hapana, kuna mtu nimesikia ni mwokozi, kuna mtu nisikia Yohana anasema yani hata viatu vyake kuifunga ni shida. Haleluya. Kuna mtu unasikia Yohana namjua Yohana, lakini anasema yeye alikuja kusafisha njia, yuko ajaye, ndio huyu ashafika. Namtaka huyu mtu nimuone, namtaka niende nimuone. Haleluya. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu. Akafanya nini? Akatangulia mbio. Tunaomtaka Mungu aka tunakwenda mbio pasipo kuangalia pembeni kuna nini, ili tumkutane naye pale alipo. Halo. Haleluya. Ninakupa msingi kabla ya maombi yako ufanye nini, alafu uombe. Ulimwengu wa roho huu ambao tuoni plus na anga hili tunaloliona, maombi yako kupenya Yanahitaji uwe ni mtu wa mbio kwenye kila kitu. Maanake ushinde kila kitu na ukiweke mbali, alafu uwe mtu wa kupanda. Haleluya. Alifunga maombi ya siku 21 Danieli, lakini maombi yake yakawa yana nguvu kwa namna yote. Huyu ni Danieli ambaye alikuwa na tendency za kuomba kila wakati. Hello? Lakini shetani bado hakuona kama ni sawa. Aliona ni kitu kidogo sana kumfungia anga lake la maombi. Anaomba. Tukienda kusoma Danieli kule 6, tunaona kabisa kule ni jinsi gani ambaye yeye akuangalia kwanza kanuni, mila, desturi, akuangalia sheria za nchi, aliangalia alichokuwa anakifanya tangia mwanzo. Lakini ni huyo huyo ambaye pia shetani alimfungia anga lake. Haleluya. Haijalishi ni man of God, haijalishi ni woman of God, haijalishi ni nani, haijalishi ni nani. Usipojua hizi kanuni, jinsi gani ya kuishi kabla ya maombi, ni nini ufanye kabla ya maombi, vitu vingi havitokuwa. Utachelewa na hutoona. Haleluya. Haleluya. Ninapomwazaga Yesu huwa naonaga ni kitu ambacho mimi hata mimi mwenyewe nashangaaga. Kwa sababu Denis huyu nayemuona mimi sasa hivi, jinsi ambavyo najiona mimi sasa hivi, amen, miaka 10 iliyopita sikuwa hivi nilivyo. Amen. Nikihesabu miaka 5 iliyopita sikuwa hivi nilivyo. Nikihesabu hata 3 iliyopita sikuwa hivi nilivyo. Sikuwahi na sikuweza kuwa na uwezo kukemea pepo akaondoka akatoka na akalia. Sikuwahi kuweka mkono juu ya mgonjwa akapata afya, sikuwahi. But now naweza. Huwa nawazaga hiyo kitu kwanza, ndio ile inanishangazaga. Alafu naanza kufuatilia nimevipata pataje. Haleluya. Nimevipata kwa namna isiyo ya kawaida, ni ya mateso. Kupanda mkuyu ni mateso. Haleluya. Kwenda mbio kuliko kila kitu ni mateso. Wakristo leo hatupendi kuteseka, na hata kuomba tunaomba kikawaida. Unaomba unapojipanga, unapomaliza kuangalia TV unaomba. Unaomba ukiangalia tamthilia, ukishamaliza, unapomaliza unachati mpaka unasikia mikono kama imechoka. Unapoomba watakufuata, watakuonyesha dawa ilipo. Haleluya. Watakutafuta, watakupata, kwa sababu ndivyo ilivyo wa kawaida. Lakini unapomgundua Yesu ni nani, ukawaida unauacha, unaanza kuishi kama yeye. Hakuwa wa kawaida. Alifanya vitu ambavyo sio vya kawaida. Pepo kabla ya kumsemesha ishaona huyu sio mwenzetu, nenda wewe uone. Pepo anakuona ni rafiki yake, maka amekuzoea. Unalala nyumbani kwako usiku, yenyewe yako jikoni, yanabangaza kwenye sufuria kuona kama kuna chakula. Wewe ndani unalala tu ndani kitandani, yanakuja usiku, yanaimba nyimbo zao za ibada, wanafanya ibada chumbani kwako, na wewe umelala kabisa, na unavuta mpaka shuka kama msipige kelele, na uko busy. Ukiamka asubuhi, leo nimechoka mwili, ndio ulikuwa meza kumbe usiku na uko sawa. Na ukiamka asubuhi, asante Baba na kushukuru kwa kunipa uhai. Utashukuru uhai ambao hauna manufaa kwa. Unahisi kupumua inatosha? Pumua na mafanikio yaambatane na pumzi yako hapa duniani. Ukifa utakuwa na nini na kusema? Hey, yaani ukifa biashara imeisha, lakini basi tufe tuache alama. Haleluya. Kuna watu ambao tumeokoka sana na tunasema vibaya sana watu wa mataifa wamefanikiwa. By the way, Sisi ambao tunasema mafanikio yetu yako wapi? Amuoni kwamba tunamwaibisha Mungu? Lakini tunaomba kila siku. Hao wanaomwaga damu za watu, wanaomwaga damu za kuku, wanaomwaga damu, wamemwaga kweli kweli. Wamemwaga kweli kweli. Ndio tunasema kwamba wamfuate huyu Mungu. Lakini Mungu wetu sisi hataki kuonyesha kwamba Mungu wetu ni wa aina gani. Na aliyewafundisha haya mafundisho ya kwamba tajiri haingii mbinguni ni mwongo. Mungu hakumaanisha hivyo. Haleluya. Aliyokuambia kwamba tajiri itakuwa ni ngumu si kupita swi na nini tundu si na si na wewe sikiliza. Biblia imeandikwa, lakini tafsiri vizuri Biblia. Kwa hiyo tuwe maskini tu. Sasa dunia tutakuja kufanya nini? Si bwana Mungu asingetumba akatuacha tu. Yaani tuwe maskini duniani, alafu wa mataifa watajirike, alafu watuajiri sisi. Angalia mlokole ambaye ana kampuni nani hayupo. Kimbia Tanzania nzima, tafuta mlokole ambaye ana kampuni hayupo. Tunaongoza shapa pa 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 ipo sakata na wapiga na wavunja, unaovunja na unao kuajiri kesho kutu. Na utashu nimepata kazi, wakati ulikuwa unampiga yule mtu haya wote anayefanya anayemwaga damu za kafara, ndio anakuita pale, anakuajiri kesho. Ulokole wetu una shida kwa sababu akili zimefungwa. Akili fani? Leo kuna watu wanashinda kanisani, wanaomba. Kuna watu wanafunga wanaomba. Mimi mpaka kwa wengine wamekonda mpaka mimi acheni kukonda hivi, mnakonda nini? Nipe hata 500 hamna. Sasa unafunga nini wewe? Kuwa na nguvu za Mungu. Haleluya. Kuwa na nguvu za Mungu na zikakujaa na maisha yako ni zero. Huo urokole acha. Narudia tena. Haleluya. Nikisemaga kwa mnaangalia chini, ndio nyie nini? Mniangalie mimi. Mimi hapa. Ukiomba kukesha saa 6 mpaka saa 12, ukinyanyuka mbingu ifunguke, madirisha yawe huru, yawe wazi, ili mambo yako yapite, yaende. Fanya biashara ipasue, ili pasua. Usiende kuwasema waliofanikiwa kwamba ni Freemason, kwamba nini. Namtaka Mungu aliye hai, huyu ambaye unamtumikia, umdhihirishe waziwazi kwenye maisha yako na wengine wakutafute. Msema amina. Semeni amina tena. Haleluya. Kazi ipo. Kazi ipo. Ipo. Lakini nachokiamini kwa Mungu aliye hai, Mungu analipa. Mungu anatunza. Mungu anabariki. Mungu anainua. Mungu ni wa ajabu. Huyu Mungu tunayemwabudu sio wa kawaida. Huyu Mungu sio nini? Sio wa kawaida. Nimefanya utafiti, nimegundua tunaongozwa na roho mbaya ni warokole. Watu wa mataifa hawana roho mbaya. Narudia, nimefanya utafiti wangu, nimegundua watu wenye roho mbaya, wenye roho ya kwa nini ni warokole. Huwezi ukala kwake, trust me. Sana naamini kwamba ni mchawi, wewe ni mchawi. Hey, wewe ni mchawi. Sikiliza, watu wa mataifa unakula kwake, yeye amini, yeye anajua kama mimi Mungu ninaye na maisha ninayo. Kisisi ambao ripopoposhokota tulipobarikiwa vimacho ndo tumepumbazwa kabisa. Hatualiki watu tena majumbani kwa sababu tunaogopa kurogwa. Ukiona una kiwango cha kuogopa kurogwa, wewe ujue Mungu wako uliye naye ni mdogo, sio Mungu huyu tunayemtafuta. Haleluya. Wewe njoo uniroge. Njoo uniroge. Una mpango wa kuja nyumbani kwangu, njoo uniroge. Hautoweza kwa sababu kuna malango ambayo Mungu ameyaweka. Haleluya. Yaani kuna malango ambayo Mungu ameyaweka na kuna watu ambao Mungu amenipa. Nisipoona mimi wataona wao. Wao kwa sababu kuna vitu ambavyo ni viko nashughulika navyo kwa ajili ya Mungu. Haleluya. Upo kanisani lakini ndio warokole ndio wako hivyo.
Mlokole anakuja hapa, mdada anashuhudia. Unaweza ukaja hapa siku moja tu, siku moja tu, siku ya pili mchumba unaye. Na ukaja hapa ukasema kwenda mshukuru Mungu, mimi amenibariki. Nilivyofika tu madhabahu hii, sijui Mungu nimlipe nini. Maana furaha ya kupata mchumba ni furaha ambayo imepitiliza, waga inapitilizaga. Haleluya. Furaha ya kupata mume au mke, hey, sio pesa ile. Kile kitu cha moyo, eh? Ni cha nini? Ni cha moyo kabisa. Mtu anakuja akamwambia, yaani mimi nimekuja hapa, Mungu amenibariki. Yaani nilipoombewa tu na mtumishi wa Mungu akanitamkia akasema nenda ufanikiwe, nenda ukutane na watu sahihi. Huwezi amini, nimekutana na brigedia. Yaani nimekutana na mtu mpaka mimi nawaza alikuwaga wapi. Kuna vidada vitatu vinne viko kanisani vinafanyaga maombi ya kujimaliza, vinafanyaga maombi kila wakati, ni kufunga, kutaka mme, kutaka mme. Vina miaka 6 ndani ya kanisa, vinapitwaga tu chwari chwa chwari chwari chwari, vinapitwa tu. Kiuliza, sisi ni wa Bwana Mungu wakati wa Mungu hujafika. Tazeeka, tazeeka, wako rohoni, lakini vinasikia wake kinanua kabisa. Yaani Mungu wewe mpaka lini? Mpaka atoka mimi huu shuhuda wadada umeniamsha kwa kweli, umeniamsha. Umekuamsha, ulikuwa umelala wapi? Haleluya. Wewe unatoka kabisa, mimi kwa nini, kwa nini mimi, kwa nini mimi, kwa nini mimi, kwa nini mimi? Yaani Mungu anamkosea wapi? Sikiza, uko rohoni sana. Uko rohoni sana. Unapitiliza. Mpaka mtu akwambia I love you ni dhambi. I love you, ushinde na uregee. Una ni dhambi. Ndio akwambia nakupenda. Wewe pepo katokea njia gani huyu? Utaishi hapa, utakuwa na mvi, ngozi itafyata, itarudi nyuma. Watakuacha, wataukataa. Sokoni utatoka. Haleluya. Kwa sababu upo rohoni. Yesu mwenyewe hakutambui, lakini huko uraifu huko kwake. Uko rohoni. Kila siku naomba rapa pasakata. Eko. Naomba, napiga, navunja, navunja misingi yote inayonifunga nisiolewe, naifunga, naivunja, naiharibu. Kati ndio msingi mwenyewe unayejifunga, upo hapo. Wewe ndio msingi, jivunje kwanza, jikarabati kwanza, alafu Mungu akupe unachostahili. Aliona Zakayo, aliona mimi ndo msingi mwenyewe, mimi ndo uovu mwenyewe, mimi ndo shida mwenyewe, nahitaji huyu aliyekamilikaje ndani yangu ili mambo yangu yakae sawa. Haleluya. Tuko pamoja? Yes. Nimefuatilia wadada wengi wa kirokole ambao waokoki, nyie ndo wachoyo maisha yenu wenyewe, kwa sababu nahisi kwamba mwanaume anatoka mbinguni. Hata bangi anaweza akakuletea Mungu, katengeneza bangi hiyo, ukachukua ndani ukaishi pamoja. Haleluya. Tutafika hatua atakwambia unapendwa, itakuwa ni bahati. Nyuma zilikuwa ziko nyingi, sasa hivi nakupenda, itakuwa ni bahati. Ukiambiwa nakupenda, ambia Mungu we ulikuwa wapi? Haleluya. Yes, I tell you. Punguzeni urokole wa kishamba. Mimi nauita ni wa kishamba kwa sababu kama uko rohoni wiki nzima afa hakuna any gain, toka, tafuta roho nyingine uishi ndani yake. Na mimi nazungumzaga nasema, unajua kioo cha dhambi ni warokole. Amen. Yaani kioo cha dhambi ni warokole. Warokole ndio waonaji wazuri wa dhambi mbele ya hawa wanaoitwa wa nje, wa mataifa, wa nini. Lakini sisi ambao tunasema Yesu, tumempokea Yesu Kristo, inawezekana tuna dhambi mbaya sana kuliko wa mataifa. Ndio maana mambo ni mengi yamefungwa. Na shetani amekuwa akipeleka mashtaka haya ya kujiona tuna haki, ya kujiona sisi tumesimama, ya kuviona tumefika kwenye viti vya uzima, na ndio maana hatufiki. Lakini ni watu wa maombi sana.
Ni watu wa nini? Maombi sana. Mwangalie Petro mwenyewe alikuwa rohoni amezama. Na yeye akazama, akazama, akaona box linashuka, akaona kila mnyama. Kwa sababu anachokijua amekifanya kimekuwa sheria. Tunaishi kwa sheria wanadamu wa kipindi hiki. Na alikuwa ni mwanaume mzuri sana yeye, anaomba. Alikuwa na kila kitu. Amen. Hajapo, unafikiri kutoka kuzunguka rutu Yerusalemu nzima kumaliza alikuwa hana hela? Alikuwa na pesa. Alikuwa nazo. Haleluya. Alikuwa ashatengeneza watu wake vizuri sana mpaka anaingia gerezani anafungwa. Lakini watu wa kanisani wakamwombea akatoka. Haleluya. Maana alikuwa na utajiri wa fedha na utajiri wa watu. Wengi kutoa utajiri wa watu ni uko nao. Baraka. Haleluya. Utajiri wa watu uko nao. Kuna watu mko hapa kanisani, kuna watu uko nao kanisani hapa wanakusubiria. Maana wanakujua uko rohoni sana, wanataka siku upate shida ili waone uko rohoni nako huko unakoendaga rohoni kutakusaidia. Haleluya. Jamani, twende kutembelea watu jamani. Niko na maombi ya siku 3. Haya, wanakuacha. Wananoti. Jamani, mjomba amekufa huko. Mchawi huyo. Siendi. Baba, kuna crusade. Na mimi ndio mwanzilishi wa kwaya. Wa uimbaji, naimba. Haya, wanasema haya sawa. Dada yetu wa kwaya, dada mkubwa kanisani, ndo mama wa kanisa, ndo kila kitu. Jamani, tunatakiwa kufanya ABCD. Mchungaji amenipa kazi, naomba nimalizie nisije nikapigwa na Bwana. Haleluya. Tuko pamoja. Sasa siku itakuja ambayo Mungu naye anahitaji akufundishe kwamba hao uliokuwa unawakwepa walikuwa sahihi kuliko wewe. Lakini maombi tunaomba, si ndivyo? Hawa ndio wanaoongoza kuja kumdai Mungu. Mimi Mungu mpaka lini? Anahisi waga yuko anamtumikia Mungu, lakini anamtumikia shetani pasipo kujua. Panda mkuyu leo, nenda mbio, mtafute Yesu aingie ndani yako, akutengeneza, alafu ndio ingie maombi, ufanye mambo makubwa. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mungu anamwambia Petro, anambia sikiliza, usivite nilivyovibariki najis. Lakini alikuwa anajua kwamba kila kitu ni nini? Ni nini? Kuna vitu vingine ni najis. Nguruwe najis. Kitimoto najis. Kuna mtu ali kitimoto kwa sababu Biblia iliandika kule mwanzo kule kwenye kitabu, yani Agano la Kale. Ali kabisa. Na ukimuuliza kwa hiyo kila najisika na najisika. Hey, unajua maana kunajisika wewe? Kitimoto unakuwa unajisika wewe. Kitimoto unajisika. Kitimoto. Ngoja nipanguse kwanza. Hey, kitimoto unakuwa fanya nini? Unajisika. Yule mama unayemchukia mbona uone kama unajisika? Haleluya. Halo? Huyo ndugu uliyemtelekeza kwenu, mama yako ambaye hata umpi hata 100 na huko unakunywa bia, unajisika. Kitimoto najis. Haleluya. Si ndivyo? Ino injili ambayo tuko nayo ya kwamba kuna vitu umevipa nafasi ni vibaya, vingine sawa. Kuto kusamehe si najisiki. Kutukana si najisiki. Sasa shinda vyote afu ndo tuambie acha watu wale kitimoto kwa jina la Yesu. Na anaambia usivite, alishushiwa kila mnyama ndani ya box. Ile box ilikuwa inalinganaje ile box? Sijui ilikuwa inalinganaje. Aliona kila mnyama na nguruwe akiwemo. Haleluya. Halo. Dhambi ambayo umeikumbatia ndio inayokuweka najisi wewe, not nguruwe. Nathan, nakula nguruwe?
Nitaka nishangae. Ningekuvua uchungaji. Mkuu wa meza. Baraka si unakula? Fatuma unakula kitu moja? Nani nitaka nishangae? Haleluya. Sikiliza. Chochote ambacho umeambiwa usifanye na kikasemekana kinakutia unajisi. Amen.
Amen.
Kichunguze vizuri kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, kinasemwaje? Alafu nenda upige magoti mwambie Mungu, na Mungu ajulishe kutoka kwake kupitia neno lake, ndipo utambue jinsi gani ya kuishi. Amen. Haleluya. Baada ya hapo fanya maombi, omba na Mungu atakupa, na Mungu atakujalia na atakubariki sana. Haleluya. Haleluya. Yes. Mimi naona watu wanaomba sana na namshukuru Mungu kwa hilo. Lakini nimegundua shetani pia ametutengenezea mziki wa kuomba. Ametupa ile kwamba sasa niko naomba. Na yeye yuko vizuri, anafurahia kwa sababu anajua kwamba hawa watu wanaomba lakini hawajui wanachokiomba. Wapo hapo tu. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maarifa tumekosa. Unaenda ndani ya kanisa, unakaa kanisani, mahubiri moja mpaka mwisho, wanazungumza makanisa wengine, kanisa lao liko, wanasema liko sawa. Hiyo sio najisi, sio kutia madhabahu najisi sio. Hivi nawezaje hapa kuhubiri kanisa la mwingine? Ya kwetu tumeyamaliza. Kuna watoto yatima wana shida humu, kuna wajane wana shida humu, tunashindwa kuhudumia hao kuanza kusema kanisa wengine ambao hata ambao tunayasema sasa makanisa ambao ukikuta makanisa mengi wanasema makanisa mengine yale yako juu, yale yako chini. Sasa unajiuliza huyu Mungu wa chini ndo ana maana kuliko uwawa? Haleluya. Haleluya. Yuko na mic kabisa, anashangazi, anapiga kelele za kutosha. Kama sio najisi wa kutia madhabahu ni nini? Kuna watu wamefungwa vifungo, wasombewe wafunguliwe. Kuna watu hawaelewi wanaenda wapi roho, hawajui. Hawajui. Mimi nadhani wanahitajika hawa kuhubiriwa jinsi gani ya kutoka kwenye vifungo, sio tu kuhubiria makanisa ya watu. Ni najisi ambao upo. Na vichwa vingi vya watu vinashangilia, vinatikisa vichwa, dunia imepotea. Wakati wao ndio umepoteza dunia. Tupo katika maombi, tupo tunaomba. Haleluya. Tuko salama? Sije mkasema nawatisha. Nawafundisha jambo jipya lenye nguvu na lenye maana, kwamba hapa umekuja, sio umekuja tu, haujaja hivi tu, kuna kitu kimekuleta. Unamtafuta huyu Yesu umuone vizuri. Kama hujamuona panda mkuyu, nenda sehemu muangalie, na yeye akikuona ingie kwako, na akishaingia kwako kuna vitu lazima vitatoka, vitakimbia, vitaondoka, havitokaa tena, havitoingia tena, hautovisikia tena, kwa sababu ameingia Bwana mkubwa, ameingia ndani yako, ameingia. Haleluya. Mungu akubariki sana. Nimemaliza.